Leo tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2024, yule waziri wa mambo ya nje wa pale Marekani anafahamika kama Antony BLINKEN anatarajiwa kuwasili katika taifa la pale Ukraine, ambapo pamoja na mambo mengine wanatarajiwa kujadili masuala mengi zaidi ambayo yanahusiana na swala zima la ulinzi katika taifa la pale Ukraine. Waziri BLINKEN anaenda huko akiwa na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy, ambapo atakutana na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky pamoja na maafisa waandamizi wa serikali ya pale Ukraine. Sasa nilikuwa nimepita kwenye ukurasa wa Antony BLINKEN kwa maana ya Wizara ya Mambo ya Nje pale nchini Marekani, nikawa nimekutana na hiyo statement, na sababu za kwa nini nimekuja na hii statement nitawaambia. Moja kati ya maandishi ambayo yameandikwa kwenye hiyo statement inasema hivi, naomba nisome vile kama imeandikwa ili mwisho wa siku watu muweze kuelewa. Anasema hivi: Secretary BLINKEN will travel to Ukraine with UK Foreign Secretary David Lammy, where they will meet with Ukrainian President Volodymyr Zelensky and senior Ukrainian government officials to discuss continued support for Ukraine's defense against Russia aggression and how to ensure Ukraine can thrive military, economical and democratical in the long term. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na kwenye hilo bandiko ambalo nimeona limebandikwa kupitia hiyo US Embassy, Secretary BLINKEN, na wakasema on September 12 Secretary BLINKEN will travel to Poland where he will meet with his senior Polish government officials to discuss a range of important bilateral issues including deepening our defense and energy cooperation and our work as NATO allies to support Ukraine defense. Means kwa lugha ya Kiswahili chepesi ambayo naweza nikaitafsiri tu kwa lugha nyepesi ni kwamba Septemba 11 waziri kama nilivyowaambia ataelekea huko Ukraine, lakini pamoja na mambo mengine mazungumzo yao yataangazia namna ambavyo Marekani itaendelea kutoa misaada ya kijeshi kwa Ukraine dhidi ya uchokozi wa Urusi na kuhakikisha mafanikio ya kijeshi, kiuchumi pamoja na kidemokrasia ya nchi hiyo kwa muda mrefu zaidi. Baadaye Bwana BLINKEN atahitimisha ziara yake kwa kusafiri kuelekea pale Poland mnamo Septemba 12, ambapo anatarajiwa kukutana na maafisa wakuu wa serikali ya Poland kujadili masuala mbalimbali ya uhusiano wa nchi mbili, ikiwa ni pamoja na ushirikiano wa kiulinzi na nishati pamoja na ushirikiano wao kama wanachama wa NATO katika kusaidia ulinzi wa taifa la Ukraine. Sasa watu mko mnaweza mkaniuliza kwamba okay fine Guido, mbona sasa utuambie hiyo story, yani ina maana gani, ina reflect nini kwetu? Nataka niwaambie kitu kimoja. Leo ndiyo siku pekee ambayo raia wa Ukraine pamoja na watu mbalimbali duniani wanaisubiri kwa hamu sana kama Antony BLINKEN atakuwa ameenda na maagizo ambayo yatakuwa yanahusiana na Ukraine kuruhusiwa kutumia silaha za masafa marefu pamoja na silaha kali ambazo wamepewa na Marekani kama vile hizo ATACMS. Kwa hiyo hii ziara ya Antony BLINKEN ambayo anaifanya leo pale nchini Ukraine ni ziara ambayo ni mwendelezo tu cause alianza tarehe 9 mwezi wa 9 ambapo alitembelea pale Uingereza na alikutana na viongozi mbalimbali, ambapo akiwa pale London alikutana na maafisa wakuu wa serikali kujadili masuala muhimu ikiwa ni pamoja na ushirikiano wa AUKUS, lakini pia hali ya kule Indo-Pacific, Mashariki ya Kati, pamoja na juhudi za pamoja za kuisaidia Ukraine. Kwa hiyo baadaye baadaye nafikiri tutakuja kuwa na taarifa tuone kama wao ni wanaume wa kweli kabisa kabisa, kama wanaweza wakasema sasa tunairuhusu Ukraine iweze kutumia silaha za masafa marefu. Ifahamike Ukraine imekuwa na kilio kikubwa cha muda mrefu sana kwamba wanahitaji kupata ruhusa go ahead na Marekani kwamba watumie silaha za masafa marefu kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya taifa la Urusi, ikiwemo pale Kremlin, ikiwemo Moscow yenyewe, ikiwemo St. Petersburg, ikiwemo maeneo mengine ambayo wanataka kufanya mashambulizi hawa raia wa pale nchini Ukraine kwa hisani kubwa sana ya hao wa Marekani.
Sasa hapa naomba nisitie neno lolote lile, niachie tu hapo hapo, tukubaliane tu kwamba Antony BLINKEN atavisit kule, ni state visit, na hizo hotuba ambazo atazungumza kama kawaida ni utaratibu wetu sisi Yuhoma Media Team kuhakikisha kwamba tunawaletea hizo hotuba kwa Kiswahili. Kwa hiyo hili niliona mnaweza mkashare na mimi pia hapo chini, mnafikiri au mnadhani leo Marekani watairuhusu Ukraine kutumia silaha za masafa marefu kama hizo ATACMS kufanya mashambulizi katika taifa la Urusi? Hilo ni swali la kwanza ambalo natamani sana watu muweze kusema na mimi kwenye comment section. Lakini tukiachilia mbali ziara ya Antony BLINKEN pale nchini Ukraine, tupate taarifa za mwendelezo wa mashambulizi au special military operation, ambapo leo mashambulizi ya Urusi yamefanyika katika maeneo mbalimbali nchini Ukraine, ambapo yamesababisha vifo pamoja na kusababisha majeruhi katika kipindi cha muda wa saa 24 ambazo zimepita, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na mamlaka za mikoa mbalimbali ya pale Ukraine. Majeshi ya anga ya Ukraine kwa mujibu wanasema walifanikiwa kudungua droni ambazo hazina rubani aina ya Shahed 20 kati ya 25 ambazo zilirushwa na Urusi usiku kucha. Jeshi la anga lilithibitisha ambapo droni 5 ziliripotiwa kufanya mashambulizi katika maeneo ya pale Ukraine. Urusi pia ilifanya shambulizi kwa taifa la Ukraine kwa kutumia kombora la ballistic aina ya Iskander M, makombora mawili ya S-300 pamoja na makombora 6 ya kuharibu rada aina ya Kinzhal-31P. Lakini pia mashambulizi ya Urusi dhidi ya kijiji cha Kotivka kilichopo katika mkoa wa Chernihiv yamesababisha uharibifu mkubwa katika majengo ya makazi, lakini pia kujeruhi raia pamoja na kuharibu miundombinu mbalimbali. Mwanaume mwenye umri wa miaka 45 ni miongoni mwa wale ambao wamejeruhiwa na mashambulizi ya Urusi kwenye eneo la Nikopol mkoa wa Dnipropetrovsk, ambalo shambulizi hili Urusi walilifanya ile midnight ya Septemba 10 kwa maana ya Septemba 11 kwa maana ya 10 kuelekea 11, na hii ni kwa mujibu wa gavana katika eneo hilo la Dnipropetrovsk anayefahamika kama Serhiy Lysak. Kwenye mkoa wa Donetsk, Urusi pia wamefanya mashambulizi ambapo amepelekea vifo vya watu katika kijiji cha Hnativka. Watu wengine wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi kwenye eneo la Novoekonomishin pamoja na Dobropillia. Gavana wa Vadim Filashkin amezungumza kuhusiana na eneo hilo. Urusi hawakuishia hapo kufanya ziara, walielekea pale Kherson ambapo walifanya mashambulizi, ambapo gavana eneo hilo anaitwa Oleksandr Prokudin amethibitisha majengo ya Wizara ya Elimu, nyumba pamoja na mali nyingine na zenyewe ziliharibiwa vibaya mno. Lakini pia Urusi ziara yao ya mashambulizi haikuishia kwenye hiyo mikoa ambayo nimeitaja. Ilienda pale Cherkasy, Kharkiv, KYIV yenyewe, Luhansk, Mykolaiv, Sumy, Poltava pamoja na Zaporizhzhia, na zenyewe huku naambiwa nako kulikuwa kuna mashambulizi makali sana ambayo yalitokea. Kwa hiyo Urusi pamoja na hizo story mingine zote ambazo mnazisikia, lakini Urusi bado operation zao wanaendelea kuzifanya, tena wanazifanya kwa amani ya kutosha kabisa. Msisahau kwamba Urusi pia wameendelea kuteka vijiji mbalimbali katika taifa la Ukraine, ambapo nakumbuka kwenye ile group letu pia niliwaeleza kwamba Urusi wamefanikiwa kuteka vijiji ambavyo vipo katika ule mkoa wa Donetsk, ambapo huko nako kuna balaa linaendelea. Sasa ukiachilia mbali juu ya taarifa hiyo ambayo nimewaambieni ni kwamba sasa hivi unajua kinachofanyika kwa hivi sasa pale nchini Ukraine ni burudani ya kufa mtu. Yaani sasa hivi Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anawekewa mashinikizo ya udi na uvumba kuhakikisha kwamba anatema bungo, anaachana kabisa na hizi habari za kupambana na Urusi. Kwa nini nasema hivyo? Leo pia viongozi wa Lithuania, Latvia pamoja na Jamhuri ya Czech wanawasili katika taifa la Ukraine kabla ya ule mkutano wa jukwaa la Crimea. Rais wa Lithuania anaitwa Gitanas Nauseda, waziri mkuu wa Latvia Evika Silina na rais wa seneti ya Jamhuri ya Watu wa Czech anaitwa Milos Vystrčil wamewasili KYIV kabla ya kufanya mkutano wa jukwaa la Crimea. Viongozi zaidi wanatarajiwa kuwasili ikiwemo huyo bwana Antony BLINKEN ili kuandaa mkutano wa nne wa jukwaa la Crimea. Na hili jukwaa niwaambie, mtacheka mfe. Hili jukwaa bwana ni jukwaa ambalo linalenga kuishinikiza Urusi kuachia hiyo rasi ya pale Crimea. Yani sijui, yani kwa akili yangu ya kawaida sijui kama Urusi wako tayari kuiachia Crimea sasa hivi.
Yaani unapozungumza maeneo ambayo mnaweza mkauana na Urusi kwa hivi sasa ni pamoja na hilo eneo la Crimea. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu Crimea ina historia kubwa sana. Ipo kwanza kusini mwa Ukraine kwenye Bahari Nyeusi. Eneo hili limekuwa kitovu cha mzozo kwa muda mrefu kati ya Ukraine pamoja na Urusi, ambapo inahusisha masuala ya kisiasa, historia pamoja na masuala ya kimkakati. Na kwa muda mrefu hii Crimea imekuwa na mchanganyiko wa tamaduni na mataifa mbalimbali, na eneo hili lipo chini ya Urusi kuanzia ile karne ya 18, lakini mwaka 1954 wakati wa Umoja wa Kisoviet, Crimea ilihamishwa kutoka Urusi kwenda Ukraine kwa amri ya bwana mmoja aliyekuwa anafahamika kama Nikita Khrushchev. Ingawa baadaye sasa baada ya kuvunjika ule umoja wa Kisoviet, Crimea ilibaki kama sehemu ya Ukraine, lakini mwaka 2014 Urusi, kwa maana miaka 10 iliyopita, Urusi walilazimika kulichukua eneo hili. Ni moja kati ya eneo ambalo ni very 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 potential. Sasa wanakutana huko leo, wanajadiliana namna gani ya kuirudisha Crimea katika mikono ya pale Ukraine. Sijui. Ndio maana nimezungumza nikasema sina uhakika sana kama Urusi wana kiwango hicho cha uvumilivu cha kuwaruhusu hao watu wa Ukraine pamoja na hao watu ambao wanakutana kwenye hiyo meeting waweze kulichukua hilo eneo, kwa sababu ninajua umuhimu wa hili eneo la pale kwenye hiyo rasi ya pale Crimea. Nukta ya ripoti ambazo niko nazo hapa, kuna ripoti moja bwana nilitamani pia na yenyewe tushare. Kwa nini nimewaambia kwamba kwa sasa hivi Ukraine anatafutwa kwa udi na uvumba aweze kutema bungo, aachane na hizi mission za kuendelea kupambana na Urusi? Ninawaambia jambo moja. Kuna ishu moja hivi ya siri ambayo imefanyika kwa kipindi kirefu sana, na hiyo ishu bwana ilikuwa inafanywa kati ya serikali ya Ukraine pamoja na serikali ya pale Marekani. Na hii ni moja kati ya headline ambayo ilitrendi sana kuanzia mwezi wa 8 mwaka 2024 juu ya rais wa Ukraine kuambiwa anatakiwa kuandaa ripoti ambayo wataipeleka kwa rais wa Marekani Joe Biden kwa ajili ya kueleza mpango walionao na namna ambavyo wanaweza wakamaliza mgogoro wao na Urusi, jambo ambalo limezidi kuwaweka Ukraine kwenye kipimo cha namna gani taifa lao linaongozwa kwa remote ya Marekani. Sasa bwana Zelensky ni kweli aliwasilisha hiyo ripoti huko USA, ambayo ripoti hiyo watu wa Marekani waliitaka Ukraine iwasilishe mpango kazi wao wa namna ya kumaliza special military operation na watatumia mbinu gani kupambana na Urusi. Unaona namna majamaa wanavyokuaga vigeugeu. Yaani wao ndio walimwambia Zelensky apige kazi, watamsapoti, lakini mwisho wa siku wameanza kumsakizia eti wanasema awaandikie skripti ya namna gani watakavyo pambana na Urusi. Sasa juzi Jumatatu nafikiri ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 9, Rais wa Marekani Joe Biden amepeleka hiyo ripoti kisirisiri kwa wabunge wa bunge la pale Marekani ili watu tusijue, ila kwa bahati mbaya ni kwamba wananchi tusiokuwa na hatia tumeipata hiyo ripoti, japo imefungwa sana kwenye makabrasha, lakini ukweli ni kwamba tunajua nini ambacho anapanga. Kwa mujibu wa msaidizi wa bunge la Marekani, anasema ripoti hiyo ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu imewafikia wabunge siku ya Jumatatu, ila bado hawajapata fursa ya kuipitia, licha ya kwamba ikulu ya White House haitaki kutoa majibu ya moja kwa moja kwamba kwenye hiyo ripoti kuna mambo ya namna gani. Congress yenyewe imeidhinisha karibu dola bilioni 175 za msaada na usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine pamoja na mataifa washirika katika kipindi cha miaka miwili na nusu tangu uvamizi kamili wa Urusi pale nchini Ukraine. Kabla hatujaenda mbele zaidi, mtajiuliza kwa nini huo mpango kazi uwasilishwe, kulikuwa na nini? Yaani ilifikia hatua ambayo wabunge wa bunge la Marekani walimgomea bwana Biden kupeleka msaada Ukraine, wakisema kwamba hawaoni faida wanazopata huko Ukraine. Hivyo kama Biden anataka apate kibali hicho, lazima aandike barua yenye mashiko kuelezea namna ambavyo wanapata faida katika taifa hilo la Ukraine. Sasa baadaye ikaibuka songo mbingo baada ya miezi kadhaa ya kuchelewa kwa uidhinishaji wa pesa kule nchini Ukraine, ambapo baraza la wawakilishi ambalo linaongozwa na Republican lilipitisha mswada wa matumizi ya ziada wa dola bilioni 95 mwezi April, ambao ulijumuisha ufadhili wa dola bilioni 61 kwa Ukraine, na vile vile walipeleka mabilioni kwa Israel na maeneo yenye migogoro kote ulimwenguni, lakini pia kukabiliana na China katika ule ukanda wa Indo-Pacific. Na ndio maana mmeona pale nimewambia Antony BLINKEN pamoja na mambo mengine akiwa pale Uingereza walijadili masuala ya Indo-Pacific ambayo hiyo tunahitaji ya maeneo ya China.
Sasa KYIV yenyewe, moja kati ya yale ambayo wameandika kwenye mpango kazi wao ni kwamba wanataka kuishinda Urusi, ila vikwazo vya matumizi ya silaha za masafa marefu vinavyowekwa na USA vinazuia juhudi za kivita, ambapo mnafahamu kwamba Marekani imepiga marufuku Ukraine kutumia mfumo wa makombora masafa marefu wa jeshi ATACMS pamoja na silaha nyingine za masafa marefu ambazo zinatolewa na Marekani kwa ajili ya mashambulizi zaidi ndani ya Urusi. Ukraine wenyewe wamekuwa na malalamiko sana, maana ripoti nilizonazo ni kwamba awamu mpya ya msaada wa Marekani walioipa Ukraine wa takribani dola bilioni 6 katika ile Presidential Drawdown Authority au mamlaka ya upunguzaji wa mapato rais au inafahamika kama PDA, chombo kikuu cha kusambaza silaha za ulinzi kwa KYIV, zinaweza kumalizika mwishoni mwa mwezi huu. Si mnakumbuka niliwaletea ile ripoti juzi pia kwamba wale wanajeshi wa Marekani hawana fedha za kulipwa? Sasa hata hivyo, vyanzo vyangu vinasema kwamba kuna vikao vya siri vingi sana vinafanywa na utawala wa Biden kufanya mazungumzo ya dharura na Congress ili kuokoa fedha kabla tarehe ya mwisho ambayo inatarajiwa kufika hivi karibuni.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.